Kuna muda nilikuwa napenda mtu anikaze, yaani natamani mtu anikaze muda wote, ila yeye ananipimia. Sasa
Gigymoney, bwana Gigymoney kama unavyomjua tu, ukisikia Gigymoney unajua ni vituko vinafata, sababu yeye ni msanii, lakini sidhani kama ni kioo cha jamii kwa mambo yale anayoyafanya. Bwana huyu atakuwa sio kioo cha jamii, pengine awe side mirror tu. Sasa huyu Gigymoney bwana, kuna video yake moja ambao anaongea mambo fulani ambayo hayafai kabisa. Anasema kwamba yeye kuna muda alikuwa anajisikia aweze kukazwa kila muda yani. Nadhani umeweza kuelewa hapo nikimaanisha aweze kukazwa. Sasa huyu Gigymoney sijui ni kitu gani kinamfanya aweze kuwa na tabia hii ama ni kitu gani kinamfanya aweze kuongea mambo kama haya, sababu anasema yeye akimpenda mwanamume huwa anamtongoza tu na anamwambia ukweli. Unajua ni tofauti sana. Yani kuna ugumu sana mwanamke kumwambia mwanaume kuwa anakukubali na anakupenda. Hata kama amempenda pengine muonyeshe tu vitendo, lakini kumwambia hivi basi huwa sio rahisi. Labda mwanaume umuone afu ujiongeze tu, lakini kama wasubiri aje akwambie nakupenda, basi utasubiri sana, kama vile ambavyo alisema msanii Zuchu akiwa na mpenzi wake Diamond Platnumz. Sasa huyu Gigymoney bwana, kuna hii video yake ambayo nakuwekea hapa, msikize kile anachongea, ndio utajua huyu Gigymoney kweli kashavurugwa na maisha. Usikose kuitazama hii video, sababu unapoitazama ndio utajua kile kitu ambacho nilikuwa nakizungumzia kutokea mwanzo mpaka sasa. Zidi kujionea video na kuwekea tu. Baada ya mimi nikishamaliza kuongea, kuna video itafata hapa, na sio video nyingine bali ni hiyo video ya msanii Gigymoney akiwa anaongea mambo fulani matope matope tu hivi. Ndio hii, zidi kujionea, usipoteze muda.
kuna muda nilikuwa napenda mtu anikaze, yaani natamani mtu anikaze muda wote, ila yeye ananipimia. Sasa nikabidi niingie studio nimwambie basi kama ni mahaba yajaze wewe baba we. Maumivu usinipe. Mimina. Wewe nipe Panadol tuendelee. Yaani sometimes you don't really know, but I write my song because of my situations. Mimi siandiki tu nyimbo. Mimi sio msanii, mimi sio Alikiba, sio Diamond baby. Ila nimewazidi wote. Upande wa kuke na kuume. Vipi? Mkandarasi hujaona? Nivae miwani. Yaani mimi ni msanii fulani nimekaa kama sina time, ila time ninayo.
A few moments later.
Mjulu sikiwa ndani, alafu mwanaume anakunyonya matiti. Hapo unasikianga utamu, sijui ni kama uko mbingu ya ngapi. Wanaume, mkitaka wanawake wawaambie siri zao zote, tia talimbo, alafu anza kunyonya huyo demu matiti. Demu anachiachilianga, ukimuuliza maswala unapatanga amekujibu. Unawekelea talimbo ukimuuliza, ni nani ashawahi kukudinya kwa hii area? Unasikianga tu ni Jonte. Jonte ndiye alinidanganyanga, unatia tena talimbo. Jana umeweka pesa ngapi kwa mshwari? Jana hata Kevali nitumia so 5 nikatupa kwa mshwari. Yaani unamtia ukimuuliza maswali. Hiyo style yenye nawaambia mjulu sintani, mwanaume akinyonya matiti. Mwanamke anaweza kuambia siri yake yote. Off. Mwanamke anajiachilianga juu ya utamu. Hawezi taka utoe hiyo kitu kwa mdo. Kai, nyinyi hamjui utamu iko hapo.